Timu inaendelea kupata msosi hapa, ni msosi wa nguvu, msosi tulioandaliwa na mkurugenzi wa jiji letu la Dar es Salaam. Timu hiyo imesheheni vyakula mchanganyiko, watu wakimaliza kula vyakula pilau, biriani, yuko Mwinyi. Huu ni upendo wa hali ya juu, watu wanachangia kula safi sana. Hakuna kama jiji. Jiji ni historia. Tunamshukuru sana mkurugenzi wetu kwa kutuandalia lunch ya kiwango cha juu. Safi sana. Watu wanashukuru, wanasema mkurugenzi mitano tena. Watu wakimaliza msosi hapa. Asa hatimaye msosi umekuwa vizuri. Ati sasa hivi ni muda wa chakula, ndio timu inamalizia kula hapa hotelini Mnazi Mmoja, na hivi punde tutaanza safari zetu kuelekea jijini Tanga. Baada ya kupata msosi wa nguvu, wachezaji wako vizuri kwa ajili ya safari, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, by usiku saa 2, saa 1:30 hivi tutakuwa tumeshawasili jijini Tanga. Lakini kwa kifupi ni kwamba tunamshukuru mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam kwa kutuwezesha lunch ya nguvu na kila kitu kinachohusiana na usafiri na timu kuwa na hali nzuri. Kama mlivyosikia, ameahidi kwamba yuko bega kwa bega na timu hii muda wowote, time yoyote, for any case atasapoti kwa hali zozote zile, kwa hali yoyote atasapoti. Naam, watazamaji, Dar es Salaam City hapa tayari ndo wanaelekea kwenye maeneo tofauti tofauti. Hizi ni gari ambazo zitatumika kuwachukua wachezaji hapa katika viwanja vya Karimjee Hall. Hizi ni timu ambazo zitaongozana mbili na hatimaye safari ya kuelekea Tanga. Gari zimeshawasili hapa na kuna viongozi.
Tunahamia Dar City.
Naam, ni baadhi ya wachezaji hawa wakifurahia kubadilisha magari. Wametoka gari namba 2 wanaingia gari namba 1. Habari yako Alidi?
Mimi siwezi kujielezea bwana. Hebu tafuta wengine wanaojielezea vizuri.
Na mchezaji anakuambia yeye hana maneno mengi.
Huyu hapa naweza kumuelezea ni mchezaji wangu mzuri wa karata.
Kwa maana hiyo
Twende kazi, twende kazi. Ongea, ongea maneno mazuri, ongea maneno mazuri.
Huyu ni mchezaji wa Dar es Salaam Jiji, anaitwa Halidi. Ni mchezaji mzuri, anashiriki michezo zaidi ya 4. Kwa hiyo anaenda kushiriki na kuleta ushindi. Haendi kuwakilisha, bali anaenda kushindana.
Safi sana, safi sana. Dar City iko viwanja hivi hapa vya Mnazi Mmoja.
Kasimwe.
Punde safari itaanza. Wachezaji wa Dar City wakiingia ndani.
Kasimu. Nakulipa. Nakulipa.
Leta bango na mimi pale mbele.
Yaani mngepata nyie wote. Mambo ni bam bam, mambo ni fire. Tumeshashiba, tumekula, tumeshiba. Mkurugenzi ametupa chakula kizuri. Sasa hivi tunajiandaa kwa safari ya kwenda Tanga. Hivi sasa ni saa 7 kama na nusu hivi. Tunaanza safari yetu ya kwenda Tanga. Hatutasimama popote, hatutachimba dawa popote kwa sababu tumekula na kushiba na vinywaji vipo kwenye gari na mambo mengine mengi mazuri. Tuko tayari kwenye mashindano. Tanga mpo tayari? Wageni wenu tunakuja, mmejipanga? Okay, bye. Baadaye uje tuingie kwenye magari.
Ni timu inaingia kwenye magari tayari kwa safari. Gari namba 1. Gari namba 1 ikiwa watu ndio wanajiandaa kuingia hapo. Gari namba 2 wako kwenye gari. Maelekezo yameshatolewa, kila mchezaji aingie kwenye gari lake. Naona hapa wanaagana kati ya gari na gari. Wako gari namba 2 na gari namba 1. Lakini safari ni moja. Wanahabari wako vile vile mstari wa mbele kuhakikisha timu inaenda kufanya vizuri zaidi. Wanasema wanaenda kubeba. Wanaenda kubeba mwaka huu.
Yaani lazima Lazima tushashiba.
Dar City oye. Yes. Hawa ndio wenzetu wanaotuletea matangazo moja kwa moja kutoka viwanjani. Ni wafanyakazi wa City FM.
City FM, City FM 91.7, kaa kwa kutulia hapo.
Yes.
Kuna mambo mengi yanakuja, tunakwenda Tanga kuleta mataji huko.
Naam.
Oi.
Watu wajiandae.
Kwa mataji tutanyanyua sana mpaka tutachoka makwapa.
Safi sana. Huyo ni miongoni mwa wanahabari wa Dar FM, City FM, akiongea kwamba mwaka huu watu wajiandae kubeba mikono.